Nichukue nafasi hii awali ya yote kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa sisi na nchi ya Urusi tuna mashirikiano ya kibalozi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Balozi wa Urusi, Balozi Andrei, tunayo mashirikiano ya Tanzania na Urusi kwa muda mrefu. Lakini leo tumepata ugeni kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Urusi, na ugeni huu umekuja maalum katika mashirikiano upande wa katiba na sheria. Leo tuko hapa Law School of Tanzania, Dar es Salaam, na kutakuwa na lecture, mihadhara. Na lecture hii inafanyika uso kwa uso kwa washiriki ambao wako hapa, lakini pia inafuatiliwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Masuala ya sheria, masuala ya haki za binadamu hayana mipaka. Sote tunahitaji kulinda wananchi wetu, kuzuia uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo swala la mashirikiano, kujua taratibu, sheria za nchi zingine zinafanyika namna gani ni jambo la msingi. Na kimsingi mashirikiano haya katika upande wa kisheria yatawezesha pia mashirikiano makubwa mazuri katika masuala ya biashara, katika masuala ya uwekezaji, katika masuala ya utalii, katika masuala mengine mengi. Mashirikiano tunayo katika kujifunza kutoka kwa nchi moja na nyingine, masuala ya ujenzi, masuala ya afya. Lakini tunapojua mashirikiano ya upande wa sheria, taratibu, kanuni, inakuwa inasaidia sana. Sisi wanasheria tunaposema kuzingatia haki za binadamu, kimsingi hilo ni jambo la maeneo yote, na ndio maana tuna kitu kinaitwa Universal Declaration of Human Rights. Ni kwamba sisi sote tumekubaliana haki za binadamu ziwe namna gani, kulinda watu anaposafiri, anapokazi fanya kazi, haki za binadamu. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu, nchi fulani wanafanyaje ikitokea uhalifu, na hawa wanatoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wenzetu, ikitokea uhalifu wanafanyaje kuzuia uhalifu, lakini wale walioadhibiwa wanapotoka ni namna gani ya kuangalia ili anapoenda kwenye jamii asirudie tena kufanya uhalifu. Hayo ni mambo ya kujifunza kutoka kwa kila mmoja, na wao watakuja kujifunza na sisi mambo yetu. Nchi yetu ina umoja, ina mshikamano, ina amani, na wao pia watajifunza kwetu na sisi pia. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba mahusiano ya kidiplomasia ya nchi mbalimbali yanaimarika. Sisi tuna ubalozi wa Urusi kipindi cha kutosha kabisa, na mashirikiano haya yanazidi kuimarika katika sekta mbalimbali. Tumekuwa tukipeleka vijana watu wengi kusomea kule masuala ya udaktari, masuala ya uinjinia, masuala mengi. Kwa hiyo leo wamekuja na hapa Law School of Tanzania ni eneo ambalo tuna train, tunawapa mafunzo vijana wetu wasomi ambao tunataka kuandaa kuwa mawakili. Kwa hiyo ni chuo muhimu sana, na huwa tunakuwa na mafunzo lecture, mihadhara ya aina mbalimbali. Kuna wakati tunaalika majaji wanakuja hapa kutoa lecture, mawakili, na leo tumeona delegation kutoka Urusi imekuja hapa. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, na tunaendelea kumshukuru sana rais wetu kwa kuhakikisha kwamba tuna mashirikiano na nchi mbalimbali. Tunapoadhimisha miaka 60 ya Muungano, tumeona wageni wengi wamekuja Tanzania kujifunza masuala mbalimbali. Tunapokwenda kesho Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, ni siku ambayo tunaadhimisha wafanyakazi, ni kada muhimu sana. Tunapoadhimisha siku ya wafanyakazi, lazima tulinde sheria za kazi. Tunazo sheria zetu za kulinda wafanyakazi, haki za wafanyakazi. Hayo yote ni miongoni mwa vipaumbele. Wafanyakazi lazima wapewe kipaumbele na wana siku maalum, siku ya wafanyakazi tarehe 1 Mei. Na taratibu, kanuni hizo ndio wanasheria wanapaswa kuzitambua, kuzijua, kuzizingatia. Wafanyakazi wana haki ya likizo, wana haki ya masuala mengi mbalimbali. Kimsingi, kwa upande wa masuala ya katiba na sheria, masuala muhimu kabisa ya kushirikiana na wenzetu kwanza ni ulinzi wa haki za binadamu.
Kwa hiyo human rights ni kipaumbele, haki za binadamu. Lakini pia ni namna gani tunaweza tukakabiliana na aina moja au nyingine ya uhalifu. Hivi sasa uhalifu unabadilika kila itopo leo, wahalifu wana staili mpya, wana staili mbalimbali. Lakini sisi pamoja na nchi mbalimbali ikiwemo Urusi pia tunahitaji tuingie kwenye makubaliano. Endapo mtu amefanya uhalifu katika nchi X anakimbilia Y, kuwe na utaratibu wa kumuomba yule mhalifu arudi awajibike. Na endapo mtu amefanya uhalifu katika nchi Y, kuwe na utaratibu wa kumuomba yule mhalifu arudi akajibu kule ambako jambo lile limetokea. Kwa hiyo kama nilivyoripoti jana pale bungeni, tumekuwa na mikataba mingi sana ya masuala ya extradition. Extradition ni pale kumrudisha mhalifu anapofanya uhalifu katika eneo moja akakimbilia eneo la pili kwenda kujificha. Na inasaidia sana watu kutii sheria pasipo shuruti. Maana mtu anaweza akafanya uhalifu akakimbilia mahali pengine.
Leo tuna mhadhara muhimu sana unaotolewa kwa ushirikiano kati ya wataalamu kutoka ofisi ya mashtaka ya Urusi lakini na wataalamu wa kwetu hapa Tanzania kuhusu uzoefu wa Urusi na Tanzania kwenye kupambana na uhalifu, particularly uhalifu wa kimataifa. Na mhadhara wenyewe unaendeshwa kwa sababu kubwa ya uhusiano tulionao sisi na Urusi toka tumepata uhuru, lakini pia ni jitihada za waziri wetu wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana. Mwaka jana mwezi Disemba alikwenda Urusi, na katika maeneo mbalimbali ambayo yalionekana ni muhimu kushirikiana ni maeneo ya kuimarisha mifumo ya utoaji haki, haki jinai, lakini pia umuhimu wa kuboresha mafunzo ya wanasheria ili waweze kujua namna ya kupambana na uhalifu wa kimataifa. Kwa mafunzo haya pamoja na kubadilishana uzoefu, lakini pia ni mwendelezo wa jitihada zetu hapa Law School za kuwajengea uwezo wanasheria wetu ili wakienda kufanya kazi waweze kutumia mbinu walizojifunza hapa kupambana na uhalifu wa kimataifa. Na tunatarajia kutakuwa na mjadala mrefu utakaowahusisha sio tu wataalamu kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS. Tunao pia wanafunzi wetu, tunao wanasheria kutoka Tanganyika Law Society, lakini pia na wataalamu wengine kutoka ofisi mbalimbali zilizoko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria kama Law Reform Commission, wenzetu wa haki za binadamu, yani Commission ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pia na watu wa NGOs ambao tunashirikiana nao. Sisi tunaona hii ni jambo muhimu sana kwa sababu mafunzo yetu hapa ni ya vitendo, na huwa tunahimiza wanafunzi pia wapate fursa ya kukaa na wataalamu walioko kwenye maeneo ya kazi, yani wabobezi, ili waweze kujengewa uwezo zaidi. Pia inawafanya wanafunzi wetu waweze kuwa na matamanio ya wapi wanaweza kwenda kufanya kazi baada ya kumaliza law school. Kwa tunaona ni jambo muhimu sana, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Balozi wa Urusi, tunatarajia lectures kama hizi zitaendelea, na wametuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa kupeleka kubadilishana wanafunzi, lakini pia na wakufunzi. Yaani walioko Urusi wanakuja huku wanajifunza, na sisi tunakwenda kule tunajifunza, na pia hata kusoma. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, Urusi imekuwa ikitoa msaada kwa kuwasomesha vijana wengi sana wa Tanzania toka tulipopata uhuru.
Kwa majina naitwa Richard Faustin Kunjumu. Ni kiongozi wa wanafunzi ambao tupo hapa Chuo cha Mafunzo ya Sheria kwa Vitendo, tukichukua mafunzo ya sheria ili baada ya hapa tuweze kuwa mawakili ambao tayari tutakuwa tumepitishwa na chama chetu cha wanasheria. Kwa ujumla katika semina hii ya leo ambayo imefanyika hapa chuoni kwetu, sisi kama wanafunzi wa mafunzo haya ya sheria kwa vitendo tunapenda kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, na pia kwa ugeni huu na uongozi thabiti kabisa wa Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo leo hii tumeweza kujumuika pamoja na Waziri wa Katiba ya Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana akija na ujumbe huu ambao umetoka katika nchi ya Russia kuja hapa sisi kupata yale mapya yote ambayo yanahusiana na kile ambacho sisi tunajifunza. Kiukweli sisi kama wanafunzi tumefarijika sana na tumepokea ujio huu kwa shukrani kubwa sana, kwa sababu Haya yote ambayo yatafundishwa siku hii ya leo na ameweza kufundishwa siku hii ya leo na ameweza kuzungumziwa na waziri wetu wa Katiba na Sheria yanatujenga sisi katika kile ambacho tunajifunza. Dunia sasa hivi tumekuwa na uwanda mkubwa sana wa sayansi na teknolojia, na pia katika uwanda huo vile vile kumekuwa na matukio ya hapa na pale ambayo yanahitaji pia knowledge kubwa ya sisi wanasheria ili tuweze kupambana nayo. Hivyo kwa kupitia sheria mbalimbali ambazo zinatungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria hizo zinaenda pia kukava haya maeneo, lakini pia sisi kama wanasheria inatubidi pia kuweza kupata uelewa mpya na mwisho wa siku tuweze kuyashika na kuendana na zile sheria ambazo zinatungwa katika dunia hii ambayo sasa hivi hatuwezi kuzungumzia mambo bila kusema uwanda wa sayansi na teknolojia. Hivyo sisi kama wanafunzi wa Taasisi ya Mafunzo ya Sheria kwa Vitendo Tanzania tumefarijika na tumepokea kwa mikono miwili ujio huu wa siku ya leo. Tumefarijika sana, na kiukweli sisi kama wanafunzi tunaahidi kwamba haya yote ambayo tumeyapata siku hii ya leo tutaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo na pia tutayatimiza na kuyatekeleza ili tuweze kuilinda nchi yetu na tuweze kuziboresha na kutumikia sheria zetu ili mwisho wa siku jamii yetu yote ya Tanzania tuwe katika kitu kimoja. Hivyo nichukue fursa hii kuomba pia serikali isiishie hapa, zinapotokea fursa zingine pia itukumbuke sisi wanafunzi na pia iweze kutuletea wataalamu wengine wote. Tulivyosikia leo kwamba wameingia makubaliano kati ya nchi yetu na nchi ya Russia katika kubadilishana wanafunzi na pia wataalamu mbalimbali. Hivyo tunaomba pia hii fursa isiishie leo, iweze kuendelea, na sisi tunafarijika sana kwa kuwa haya ndio ya muhimu na yanatujengea nchi yetu hii, hasa tukiadhimisha miaka 60 ya muungano wetu. Hivyo maendeleo ni muhimu yatokee na sheria lazima pia ziwepo, na sisi kama wanasheria lazima tuzidumishe na kuzilinda na kuzitumikia.